Tumefanikiwa leo kusafirisha mzigo wa kwanza wa nyama ambao kimsingi hawa mbuzi mnaoona leo hapa wanapakiwa wanafika leo hii Dubai. Hilo ndio kubwa. Na katika biashara hizi za kimataifa ambazo zina thamani kubwa, kuanzia kwa mfugaji wa kawaida, manake sasa mfugo wake utanunuliwa kwa bei ya juu, lakini mwenye kiwanda atapata hela kubwa, lakini na kule kwenye soko itafika nyama wa quality inayotakiwa.
Ni trial ya kwanza kutumia ndege yetu ambayo ni ndege ya Watanzania kutubebea hii trial order, tukiangalia athari zote ambazo zinaweza zikatokea njiani na baadaye tutaanza kubeba mzigo mkubwa zaidi. Kwa hiyo kwa taarifa tu kwamba tutafanya majaribio mara tatu na kisha baada ya hapo tutaanza kubeba mzigo mkubwa. Kwa hiyo neno langu moja kwa Watanzania, hii ni fursa yetu wote pamoja, kwa wafugaji na wafanyabiashara wote kuitumia sasa.
We have started transporting the goats from Mwanza. We were sending the goats through trucks. It was taking for us 17 hours to reach to Dar es Salaam. And now we have, with the Dreamliner, Air Tanzania, we are sending the item within one day. It's reaching to Dar es Salaam, and then from Dar es Salaam, it goes to Dubai directly. So we are saving time, money, effort. So thanks to the government who gave us the chance that the Dreamliner is here, and we have taken approval from the UAE government. It took us 1 year to take the approval.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana John Pombe Magufuli kutuletea ndege hizi za biashara. Dreamliner kwa sisi kama Emirates imekuwa ni faraja kwetu sana, kwa sababu amekuwa kama ni mshikaji, kwa Kiingereza tunamuita
Hamna shida. Unajua leo
Ilipowasili Dreamliner, mkuu wa mkoa John Mongella.